Thank you very much. Naitwa Nuru Malubo Okanga, mchanganuzi wa siasa. Wengi wananijua. Naomba masapota wangu mnisupport kwa 0729362499. Kama wewe unanifollow, please naomba support yako, kwa sababu last month ilikuwa launch manifesto kule nyumbani, lakini tulikuwa na upungufu wa pesa. So ninaomba mnisupport kwa sababu mnajua mambo ya siasa lazima ukuwe na finance. Na mimi nakujanga kwenu kila time nikiwaambia ile kitu kidogo uko nayo, ukuwe na 10 bob, ukuwe na 30, ukuwe na 40, ukuwe na 100. Watu wangu wa diaspora mnisupport kwa sababu mimi ni kijana yenu na nimejitolea. Nataka niweke manifesto yangu kule nyumbani. Wale ambao wanataka kunisupport, wanisupport kwa 0729362499. Thank you very much kwa kunisupport na msubscribe. Mimi nataka niongelee hii jambo niliona jana. Tuliona walishika wale majambazi ama majangili, wale ambao walichangia kifo cha Ong'ondo Were. Mimi nataka niambie mahakama zetu za Judicial Court ya kwamba kama mmeshika jambazi, msiruhusu hawa majambazi wajifunike uso. Hiyo ni mnahatarisha pia maisha ya wananchi, kwa sababu huyu mtu akitoka kotini hatutajua huyu ndiye alikuwa kotini. Mruhusu hawa watu tuone uso yao one on one. Ndiye hata mkimwachilia, hata akienda kule Garissa, mkimpiga transfer, kwa sababu nilisikia kuna askari mmoja alikuwa mkimpiga transfer kwenye serikali imezoea kupiga maaskari transfer akishaua, akienda kule Isiolo, watu wa Isiolo waone ya kwamba yeye alikuwa mahakamani na aliua mtu fulani. Tuache hii tabia ati watu wanakuja kotini, yeye ni mjambazi, bado mnaruhusu mtu anaweka mikono kwa uso ama anaweka sweta kwa uso. Hiyo ni kuhatarisha maisha yetu. So mimi nataka niambie serikali, mkishika mwizi, treat huyo mwizi venye huwa mna treat Okanga, anaonekana uso yake yote. Mimi nikienda kotini siendangi kama nimejificha, na huwa sijaenda kotini juu nimetenda dhambi kubwa sana. Naenda kotini kwa sababu ya siasa. Mimi nataka niambie mahakama zetu za Kenya, tafadhali, hao watu ambao walihusika na kifo ya Ong'ondo Were, judge ambayo uko kwa hiyo kesi, wewe mama, zingine wa mama wanakuanga honest, wewe mama usiruhusu hao watu wakuje kotini hiyo mwezi kama wamejifunika. Tunataka tujue sura zao, ndio wakitoka huku nje tujue venye tutatembea na wao, kwa sababu hao watu wakijifunika uso zao tunakuwa na hofu, tunakuwa na hofu kubwa sana, kwa sababu hatujui ni nani. Tunaomba mahakama, judiciary, majangili wakikuja kotini, na si jambo la kwanza majangili wanaenda kotini, unakuta mtu amefanya ukrimino mahali, anaenda kotini anajifunika uso kuonyesha yeye ni jambazi sugu. Anafanya hivyo kwa sababu amezoea kufunika hiyo uso. Akishafanya hiyo kitendo, akifika pale anatoa hiyo Marvin, watu hawajui ni nani amefanya ile kitendo. Tunaomba koti zetu za Kenya, kama kila amekuja kotini, achilieni hiyo kenge, hiyo prukenge ionekane uso, ndio akikuja huku nje tujue huyu mtu alikuwa kwa msasa ya Ong'ondo Were na ameua Ong'ondo Were, na ndio huyu. Huyu ni mbunge. Na msiseme mambo ya uchunguzi ati mnafanya uchunguzi. Mnafanya uchunguzi. Unajua hii serikali yetu ya Kenya hata kama inafanyanga uchunguzi inanishangaza. Jana niliona ya kwamba yule mtu ambaye anaitwa Oduor, mimi nilisema huyu daktari wa serikali nafaa afutwe kazi. Jason Oduor. Oduor ndiye amechangia hizi vitu zote, kwa sababu jana ndiye amekuja kwa media kusema ati Ong'ondo Were alipigwa marisasi, alikufa juu ya painful. Yaani alikufa juu ya uchungu. Hiyo tu ndiye anaweza kuja kuambia watu kwa wananchi. Na wale viongozi wamepewa sumu, mbona hujai kuja kusema kiongozi fulani amekufa kwa sababu ya sumu? Kaisera alienda, leo hii hatujai jua Kaisera alikufa nini. Na wewe ndio ulisimamia nini ya Kaisera. Tukaona huyu Mutula Kilonzo akakufa, na wewe ndio msimamizi wa daktari wa serikali. Wewe ndio nafuu uende ufanye upasuaji wa mwili utuletee ripoti. Umeshatuletea ripoti ya Kaiseri, umeshatuletea ripoti ya Roho Jode ambaye alikufa.
Tunaomba Johansen Oduor, ile serikali ambayo itaingia, huyu mtu aende nyumbani. Amekula pesa mingi na amenyanyasa Wakenya na amenyanyasa familia mingi hapa Kenya. Watu wanamlipa pesa aende afanye postmortem. Akishatoka huko na postmortem, wanaenda kwa table na serikali, anapewa pesa na anakaa sura mbaya. Niliona Didmus akisema ya kwamba ati Matiang'i anakaa sura ni kama analia. Sasa kati ya Fred Matiang'i na Johansen Oduor, nani ako na sura mbaya? Chukueni hizo, chukua sura ya Johansen Oduor, huyo daktari wa serikali. Chukua sura ya Matiang'i, weka pamoja. Nani ako na sura mbaya? Nani ako na sura mbaya? Mimi nataka niambie Johansen Oduor, hiyo mchezo ambao umekuwa ukicheza na Wakenya, hiyo mchezo ambao umekuwa ukicheza na Wakenya, ujue siku yako pia itakufikia. Siku yako itakufikia. Hizo vitu unacheza, ati watu wanakuja wanakuhonga pesa, uende ufanye operation ya maiti, tena serikali inakupea pesa. Mimi nasema kama Nuru Okanga, na mimi sina uoga, kwa sababu Johansen Oduor tangu mimi nizaliwe amekuwa kwa hiyo kiti forever. Kwani madaktari wako hii Kenya, wale ambao wamesoma kutoka nyuma, wale ambao wako na experience, wale ambao wanaweza fanya hiyo kazi. Tuheshimiane, tuheshimiane. Nimeona hii ripoti ya Ong'ondo Were imetoka haraka haraka kwa sababu nani, Gladys Wanga alisema kama hiyo ripoti haitatoka, hiyo mkataba itavunjiliwa mbali. Ndio hiyo serikali imeharakisha. Hata ukichunguza hawa watu ambao wameshikwa ni innocent. Mimi najua serikali yetu si haifanyangi kazi kihalali, haifanyi kazi kulingana venye wananchi wanataka. Unaweza kuta hawa watu wamepelekwa kotini, sio wale watu waliua Ong'ondo Were. Wanataka kufunika Wakenya ili tujue majambazi wale waliua Ong'ondo Were wameshikwa, kumbe wale wamewekwa mahali wanakula mzuri. Tunataka haki patikane, kwa sababu hii Kenya imekuwa na udhoofu wa usalama. Kiongozi anauliwa, wanaenda uchunguzi, inaisha. Kiongozi anauliwa, mpaka leo hii kiongozi anapigwa risasi. Haiwezekani. Lazima haki familia ya Ong'ondo Were ipate. Na mimi siongei kwa sababu Ong'ondo Were ni Mluya, naongea kwa sababu Ong'ondo Were ni Mkenya wa kawaida, ni Mkenya kama mimi. Lazima tuheshimiane, na Mkenya yeyote ako na haki ya kuishi mpaka ile siku Mungu atamchukua. Si watu wengine kuja kwa media kusema ati oh, ati kifo ni kifo tu, ati Mungu ndiye amepanga. Hakuna kifo yenye Mungu amepanga mtu aenda akate mwingine na panga. Hakuna. Usiniambie ati Mungu ameandika kwa Biblia ati mimi nitapigwa risasi, wewe uliwe kwa upanga, wewe unyongwe. Hapana. Hiyo ni mambo ambayo inakuja kwa saa hii.